Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Mwijaku ameweza kumwandikia mwanadada Hamisa Mobetto katika siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa.
Ya kuzaliwa.
Ukiachilia mbali mambo ya kutaja mahali kwamba bwana mara milioni 500, ng'ombe 100 na nini, lakini vile vile amechukua time yake na kuja kumposti kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika ujumbe mrefu kweli kweli ambao tumeona tukusogezee bwana.
Ng'ombe 100. Okay.
Unajua Mwijaku aga anaonekana anampenda sana Hamisa.
Ni dada yake. Lazima usajua ndugu yake.
Kuna kipindi alipataga dili pamoja.
La
Sijui kwaga dili gani lile. Zamani zamani kidogo.
Hamisa na Mwijaku. Okay.
Urafiki wao ulikuwa umenoga kabisa pale.
Walikuwa wanashinda wote.
Lakini sasa kipindi Mwijaku ameenda sero bwana.
Yes, ndo hapo hata mimi kidogo kidogo ni
Kidogo waliomba watu wamtolee zamana laki tano tano.
nimtolee zamana, lakini Hamisa akakaa hivi. Hatukumuona, lakini huenda Hamisa naye pesa ni changamoto. Unajua mambo bana, ukuta hela iko kwenye system. Unajua mfanya biashara hela yake inakuwa kwenye mzunguko. Yaani nimenunua mzigo jana, nilikuwa milioni 7 nimenunua mzigo. Unajua, kwa hiyo huwezi kumwambia kwamba sasa mzigo ndo unaonekana humo ndani mle umewekwa store. Alafu ameshakwambia nimenunua mzigo hela yote. Kwa hiyo inabidi ukubali kwamba kweli bana jamaa kanunua mzigo, sasa nafanyaje? Inabidi nikubali tu hivyo hivyo. Kwa hiyo Mwijaku alikaa mle, kwa 500,000 tu inahitajika, lakini alikaa mle selo bana siku kadhaa. Siku kadhaa hajatoka.
Laki tano tu.
500,000 ndugu yangu.
500,000 watu wawili, maana yake milioni 1.
Milioni 1, lakini alikaa ndani mle selo.
Lakini Hamisa anapendana sana na Mwijaku. Mwijaku bwana ameweza kumposti Hamisa katika siku yake ya kuzaliwa na kusema kwamba maisha, yaani ameandika kwanza life, maisha yani.
Maisha alivyo, afu akabidi aelezee kitu.
Baadaye huko mbeleni Hamisa Mobetto utakuja kutazama nyuma, utakumbuka magumu uliyopitia, utakumbuka majeraha ya kihisia, na badala ya kutokwa na machozi na kuumia nafsini mwako, utatabasamu na kusema asante Mungu wangu, kweli ulikuwa na makusudi ya kunipitisha katika tanuru lenye moto mkali. Utamtazama aliyekusahaulisha maumivu, Mama Mobetto, na kumpa bonge la kisi. Binadamu wema bado wapo, usichoke kumwomba Mungu na kuambia ipo siku. Hamisa Mobetto, happy birthday mrembo wa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Enjoy siku yako Hamisa Mobetto. Ask Mwijaku, hatukufundishi. See you at the top.
Mwijaku, hashtag za kutosha. Anasema kwamba, anasema ipo siku
Ipo siku utageuka nyuma na kukumbuka mabaya yote, maumivu yote.
maumivu yote ambayo ushakupitia. Kwa maana yake inaonekana huyu mdada alivyokuwa akiumizwa na mambo ya maumivu ya kihisia, ya kimapenzi, alikuwa anakimbilia kwa ndugu zake kuambia kina Mwijaku kwa kuna moja mbili imetokea.
Sema asante.
Kwa maana yake inaonekana alishapitia hali ngumu, yani wakati mgumu tofauti tofauti wa kwenye mapenzi, wa kuumizwa, kufanyaje, kuchekwa, kufanyaje, kila kitu shaga kipitia. Lakini anasema ipo siku utapata mtu, utakuwa na maisha ambayo utasahau yote ambayo ushakuyapitia huko nyuma.
Ipo siku Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba nakupenda sana kakangu kipenzi.
Hamisa huyo anamwambia nakupenda sana kakangu kipenzi.
Hapa naona Mwijaku akaja akasema love you more dadangu mie.
Okay.
Sudi Brown akasema kanyama kahamu.
Itakuwa ni binamu yake.
Nani?
Itakuwa ni binamu yake na nili Mwijaku.
Hapa Mwijaku, huyu Mwijaku akaja akamjibu Sudi Brown kwa kuambia kwamba we dadako huyo unataka umle.
Huenda umle.
Yasa kwamba happy birthday Pugi Wizard timu Mpangisho Mama Vigodoro. Jamani.
Watu wana mambo. Timu Wizard mpangisho si ni nini? Ah, jamani.
Timu Pugi, happy birthday Pugi
Watu wana mambo jamani. Kwa hiyo wameshindwa kumuita jina, ameshindwa kumuita jina zuri.
Wizard.
Inabidi amuite jina live.
Tunasema happy birthday mrembo.
Mrembo wa Tanzania na Afrika nzima.
Mwingine anasema kwamba hivi wewe Mwijaku unaona Hamisa kaumizwa, yeye alichomfanyia Zari unakiona kizuri eh? Kumuondoa mtu na watoto wawili wadogo, anaondoka analia, ulizani machozi ya Zari yangemwacha salama huyo Kigagura, na bado laana ya Mungu haina dawa, bado itamtafuna sana. Baada ya kumfungisha toba baada ya kumfundisha toba unamfariji kwa ujinga.
Mfundisha toba.
Huyo kaandika Timzali kwamba hivi unadhani yeye ndo kaumizwa kwenye mapenzi, kwenye mahusiano, wakati yeye ndo alisababisha Zari akaondoka kutoka kwa Diamond na akaondoka akiwa na watoto wadogo Wawili.
Hawa timu Zari hawa sasa. Wawili. Akiwa analia.
Afu wakwambia kwamba nani ya Mungu haina dawa. Laana ya Mungu haina dawa, watu fanyeje?
Laana ya Mungu.
Na bado Timzali hawa ndugu yangu ana mambo ni wa moto.
Acha.
Kila mtu anatoa oni lake. Ni hatari sana.
Kwa sababu kwamba magumu aliyopitia yapi? Yapi hayo? Hayo ya kujitakia. Hebu usituchekeshe bwana. Kwa sababu kwamba hivi mwanaume unamwachaje wife material kama huyu jamani? Kwa sababu kwamba mashallah, she is a woman and a half, beautiful with brain. Kwa sababu kwamba kwanza mbona Mondi anasema kwamba kwanza mbona Mondi, kwani Majizo hajazaa naye? Ujue hata Mungu anawashangaa kwa Majizo. Okay, huyu mwingine anasema kwamba umesema mengi, mwisho umekosea. Happy birthday Tembo, yani Harmonize umerogwa na Baba Levo. Eti ameandika eti happy birthday Tembo. Kwa sasa kwamba sawa, sawa kwamba maneno matamu sana, ila bana Hamisa, sijui ile familia umempa kwamba umempa nini jamani mpaka anashindwa kabisa kuepuka. Sijui ile familia imempa nini mpaka anashindwa kabisa kuiepuka. Sijui wale ni sumu kali sana kwake. Please ajiweke mbali nao. Happy birthday kwake mtoto mzuri. Anasema kwamba achane na
Kwamba sawa, umempa maneno mazuri sana, lakini sasa ile familia imempa nini, anashindwa paka kuepukana nao.
ile familia, sijui imempa nini.
Kinani sawa ndugu yangu?
Kuna damu ndio.
Kwa mama Dangote.
Sasa kwamba ila Mwijaku bwana, we ni mbaya sana. Kwako wewe unakula lakini unachunguza chunguza mambo ya yule dada muuza dela na bwana wake, unaenda kumuulizia Chidi mapenzi na wa nini? Mbona uendagi kwako? Unaijua kwamba unaijua adhabu ya kusenkenya wewe, najua unaijua dini vizuri.
Nani tena hapo? Unaona madam cha kabisa hiyo.
Ya, anasema sijui alienda kumuulizia Chidi mapenzi.
Kuhusiana na dada mza Madeira. Jamani. Watu jui kabisa ya mambo.
Shamsa Ford akaja akasema kwamba kaka Mwijaku kama kaka Mwijaku. Hapa Mwijaku akaja akamwambia kwamba Shamsa kama Shamsa dada yake mie. Mwingine sasa kwamba happy birthday to her. Kuna sasa kwamba happy birthday Hamisa Mobetto. Kwa sasa kwamba nakupenda sana kaka. Huyu hapa mwingine anasema kwamba happy birthday mtoto mzuri USA, tunakupenda mno. Unaona eh? Hizo ni baadhi ya comment za watu. Mwingine anasema kwamba happy birthday, nice day. Kwa sasa kwamba thank you, happy birthday to you. Kwa sasa kwamba happy birthday Hamisa, she is beautiful. Kwa sasa kwamba happy birthday mrembo, tunakupenda. Mwingine anasema kwamba happy birthday shemeji wa nchi.
Shemeji wa taifa. Shemeji wa watu wengi. Majizo ni shemeji, ana marafiki zake, kwa hiyo wanamuita shemeji. Mondi ana marafiki zake wanamuita shemeji.
Yeah. Popote tutakapopenda
Kwa ni shemeji wa taifa.
Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.